Aibu kabisa. Mchukue mchanga mfanyie nini? Levitation. Levitation maana yake ni kujua jinsi ya kufanya pale mambo yenu ili hata ule mchanga usije kukuta kitu chochote. Levitation Tanzania bado. Mtakamatwa, nyie ni wauaji. Samia, hizo billions za money unazozitumia, Abduli, utakuja kujuta kwa nini tumetumia hizi billions of money. Utakuja kujuta kwa nini nimetumia billions of money. Mtakuja kujuta kwa nini nimetumia billions of money. Mngeacha, mnapoteza muda. Hizo billions of billions and billions and trillions and trillions of money mnazotumia kupoteza ushahidi, mngetakiwa msiue. Kuandamana kuko kwa mujibu wa katiba. Wale walikuwa hawana hata kisu hata wembe, walitakiwa kusikilizwa. Leo mnatumia billions of money ambazo zingefanya miradi, zingefungua makampuni, zingefungua manini Tanzania, kila kitu kingefanyika, lakini mnatumia billions and billions. Mnaona ambavyo hamna akili kuwa mtu na kuingia kutaka kuendesha taifa ambalo huna uwezo nao. Samia ni failure, for failure. Watoto wake ni mafailures. Wenyewe wanajua kuwa watu ndio kunani kuwa sasa kumewashinda. Wameingia sasa hivi ni kuonga, ni kuonga, wanaua na bado wanafuatilia, lakini ni kutoa pesa, ni kutoa pesa, ni kutoa, yani hawajui wafanye nini. Ambacho mngetakiwa kufanya ni kurekebika. Acheni kufuatilia watu makanisani, acheni kuwafuatilia kina nani Jaji Warioba, acheni kufuatilia kina Kitima, acheni kufuatilia wananchi, acheni wananchi watoe maoni ili mjue kitu gani mnatakiwa kufanya kwenye jamii. Hiyo ndio dawa peke yake, otherwise hakuna chenye mtashinda. Mnazidi kuwaonekana wapumbavu, mijinga, mipuuzi, zero brain, yani ambavyo hata akili ya mavi hamna. Sikilizeni wananchi wanasemaje, acheni, fateni. Simeweka mjeka madarakani, hiyo ndio dao. Tena hutumii pesa hizo, pesa mnazotumia kule na kule, mnatakiwa mtumie kujenga taifa. Maskini jamani, mimi ni la saba, lakini siwezi kufika katika hii CCM. Hawa wote wakina kuanzia Kikwete, akili zao ni mavi yani. Hawa akina Makonda si hawa akina Samia, hii kina Abduli, sijui kina Mwigulu, sijui Mchengerwa, sijui vitu gani, sijui akili zao maskini zikoje. Mungu wangu, yani ukivisikia ni ubaki unasema yani ni kusikiliza na kutekeleza. Ndivyo serikali inavyotakiwa kuendeshwa, kusikiliza wananchi wanataka nini, hawataki nini. Okay, hawataki hivi, tutekeleze ambacho wananchi, si mnatakiwa kuongoza wananchi. Maskini hawajui wataka nini, washike wapi, hawajui wafanye nini, yani hawaelewi. Yani eti mmesoma nyie? Sasa hivi tufanye utaratibu, serikali ongozi tu, hata mtu ambaye hajaingia hata la saba ataongoza serikali vizuri, watu watabakia what? Sio hawana wanajifanya wasomi, hawana kitu kichwani. Na kama Samia ndio hivyo, form 4 failure, hana tofauti na darasa la kwanza, lakini hata la kwanza wana akili. Ndio maana hawa nani hawa manini hawa walioitwa hawa wameshangaa kwamba huyu ni eti president really? Gosh, sema hii nchi, oh my goodness, ni aibu.
Kuna harufu ya hatari mbaya ambayo imesikika pale Tanzania. Na kuomba unisikize.
Nipe muda wako unisikize, maana yale ambayo yanaenda kuikumba Tanzania ni makubwa. Natumai umemsikiza Richo kila ambacho amekueleza, na kile ambacho amekuambia ni cha ukweli, maana lile janga la njaa ambalo linaenda kuikumba Tanzania ni la ajabu, na si eti halijaanza, limeanza tayari. Kuna watu ambao wanalia sana pale Tanzania, watoto hawali, wazazi hawali, wanalala njaa, hata nguo za kuvaa zinaenda kukosa. Sababu ni gani? Samia Suluhu Hassan anatumia pesa mingi sana ili aweze kuficha ushahidi wa kile ambacho alikifanya tarehe 29. Anatumia mabilioni ya pesa, na hizo pesa zilikuwa zifanye maendeleo pale Tanzania. Hizo pesa zilikuwa ziekezwe kwenye miradi pale Tanzania, ndiposa Watanzania wapate chakula, wapate kazi, wapate kile ambacho wanakitaka. Lakini hiyo pesa leo hii inatumika katika kuficha ushahidi wa kile ambacho alikifanya. Siri zinaenda kufichuliwa moja baada ya ingine, isije ikakupita, maana ambayo yanaenda kumkumba Samia Suluhu Hassan ni ya hatari na ni mazito. Na ndio maana nakuambia hakikisha umesubscribe kwenye YouTube channel, yasije yakakupita, maana kuna ujumbe nitakuletea hapa ambao Samia Suluhu Hassan ameambiwa na amenyamazia. Nitauleta hapa hapa kwenye mtandao, maana utafucha katika mitandao. Samia Suluhu Hassan ni muuaji, hilo siwezi ogopa kulisema. Ingawa sasa hivi anatumia pesa mingi sana aweze kulifunika hilo, hawezi kuyafunika yale mauaji alifanya 29. Lakini kile ambacho hajui ni kimoja, ni kuwa kila mtu amemchoka. Hata hao ambao anapea mamilioni na maelfu na mabilioni ya pesa ili wasije wakatokea hadharani na kukiri kuwa ukweli Samia aliwaamrisha wawaue waandamanaji, wao pia wamemchoka, na siri zimeanza kutoka moja baada ya nyingine. Lakini hii ni hatari, maana Tanzania inaenda kukumbwa na umaskini wa hali ya juu ikiwa hili litaendelea, na ndio maana Watanzania wameamua kulipitisha na kulitembeza kwenye mitandao hili lijulikane na mapema, waweze kuiokoa Tanzania, kwa sababu mahali inaelekea ni kubaya, mahali inaelekea ni kubaya. Pesa ambazo zinatumika, ambazo zinastahili kutumika kuwekeza na kufanya maendeleo, leo hii zinaingia kwenye mifuko ya watu. Hilo ni jambo la hatari sana katika Tanzania nzima, maana kila mtu ataenda kuumia. Hata yeye huyo Samia mwenyewe ataumia, lakini hawezi akaumia vile Mtanzania ataumia ambaye hana lolote wala chochote. Yanayoikumba Tanzania ni mengi na ni mazito, na ndio maana kila kuchao mimi nawaambia kuwa Tanzania kuna shida na kuna shida mingi sana, na haitaisha leo wala kesho kama Watanzania wenyewe hawatasimama imara, kama Watanzania wenyewe hawatapiga Magoti chini, wajiombee na wasimame imara, waitetee taifa lao. Wanaenda kuumia na wanaenda kulia njaa na wanaenda kuteseka pamoja na watoto wao.